Kufuatia kwa kesi iliyokuwa ikimkabili mtangazaji wa Clouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena, lakini pia ni moja kati ya watu mashuhuri na watu maarufu Instagram, akijipa AKA ya DC wa Insta, msemaji wa maisha ya watu MWIJAKU. Ebana, kesi yake leo Mei 31 imefikia, naweza kusema kwamba imefikia tamati mara baada ya kuweza kuachiwa huru kutokana na kutopatikana kwa ushahidi kwamba yeye ndiye ambaye aliweza kusambaza picha za ngono na za aliyekuwa mpenzi wake mwimbaji lakini pia mwigizaji Menina. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Mei 31 imemwachia huru Mwemba Burton maarufu kama MWIJAKU ambaye alikuwa anakabiliwa na shtaka la kusambaza picha za ngono za mwimbaji na mwigizaji Menina. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Roda Ngimilanga amesema upande wa jamhuri umeshindwa kuthibitisha kwamba MWIJAKU ndiye alisambaza picha hizo chafu. Hivyo MWIJAKU ameachiwa huru kutokana na kutopatikana kwa ushahidi kwamba yeye ndiye aliweza kusambaza hizo picha za ngono. Na mara baada ya kuachiwa huru, DC wa Insta MWIJAKU alionekana akitokwa na machozi taratibu wakati anajongea katika usafiri wake. Hii inaonyesha na jinsi gani alivyoweza kulipokea kwa furaha swala la kuachiliwa huru. So kwanza hivi leo huenda tusisikie tena kuhusiana na MWIJAKU kwenda polisi, MWIJAKU kwenda Kisutu kuhusiana na ile kesi ya kuweza kusambaza picha za ngono, kwa sababu tayari ameachiwa huru, na kama mahakama ilivyosema kwamba haijaweza kumbaini na uthibitisho kwamba yeye ndiye aliweza kusambaza hizo picha za ngono za mwanadada Menina. Hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Jaming Charles.